Wazazi katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kuhakikisha kuwa wanao wanaripoti shuleni kwa muhula wa kwanza wa mwaka 2025. Kwa mujibu wa afisa wa watoto katika kaunti ya Marsabit, Mukanzi Liki, ni kuwa ni haki ya kila mtoto kupata elimu, huku akionya kuwa idara hiyo haitawasaza wazazi watakaokosa kuwapeleka wanao shuleni kutokana na changamoto zozote zile. Liki akizungumza na Shajara ya Redio Jangwani ofisini mwake, amewarai wazazi ambao wana changamoto za karo kutembelea ofisi zao ili kupata msaada.
Ningependa tu kutoa himizo kwa wazazi hasa shule ambazo zinafunguliwa huu mwaka 2025, na himizo ni kwamba tu tumetoka likizo ndefu ya Disemba ambayo ilikuwa likizo ya miezi 2. Kwa hiyo mambo mengi yamefanyika katika hii likizo, haswa ambayo inahusisha mambo ya watoto. Himizo langu ni kwamba watoto ambao wamekuwa na shida zote katika hii likizo, kama wale ambao walijihusisha na mambo mengine, labda wakapata ujauzito wa mapema, tunahimiza wazazi kwamba watoto kama hawa waletwe kwa ofisi yetu ili tuweze kujua ni jinsi gani watakavyoenda shuleni. Na watoto wengine ambao hawajaenda shuleni kwa sababu ya matatizo mengine kama kukosa karo, ofisi yetu inapeana msaada wa ufadhili wa masomo haswa katika shule za upili. Kwa wale wazazi ambao wana shida haswa katika kulipa karo ya shule, tunawahimiza waje ofisini, walete fomu za maombi, tutaweza kuzitathmini kisha tawapa huo msaada.
Liki ameweka wazi kuwa wanashirikiana na idara ya usalama kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao za kimsingi.
Wale wazazi ambao wana shida kuhamisha watoto kutoka shule moja hadi nyingine na wangependa ofisi yetu ingilie kati ili kueleza sababu ambayo inapelekea mzazi kuhamisha mtoto kutoka shule moja hadi nyingine, pia tunaomba waje katika hii ofisi, tutaingilia kati kuhakikisha kwamba hawa watoto haki zao zimelindwa. Tunashirikiana pakubwa na idara zingine za serikali, haswa Wizara ya Elimu katika hii kaunti kuhakikisha kwamba mahudhurio ya wanafunzi mwaka unapoanza yako sawa, na serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba hawa watoto ambao wanahudhuria shule wanapata chakula shuleni. Kwa hivyo tungependa kuwahimiza wazazi wasiwe na hofu kwamba hakuna chakula shuleni. Sasa wazazi ambao wanatoka maeneo ambayo yameathirika kulingana na hali ya anga, unapata kwamba wanafunzi wengi hawaendi shuleni manake hawapati chakula. Serikali imeweka mpango kabambe kuhakikisha kwamba watoto wanapata chakula shuleni, na sasa ni jukumu la wazazi kuhakikisha tu kwamba hawa watoto wameenda shuleni.
Aidha, afisa huyo wa watoto ameonya dhidi ya wazazi kuwaficha watoto wanaoishi na ulemavu na badala yake kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya elimu.
Na wale watoto ambao wana changamoto zingine pia kama za ulemavu, tuna shule ambayo inashughulikia watoto walemavu. Kwa hivyo mzazi asiache mtoto akae nyumbani kwa sababu ana ulemavu, na mambo mengi yamefanyika kama pia tohara ya mapema haswa kwa wasichana wa kike. Nahimiza wazazi hata kama ni jambo limefanyika, wasifiche hawa watoto, wawalete kwa ofisi, tutawasaidia kuhakikisha kwamba tumewapeleka shuleni.
Hali kadhalika, Liki amewataka walio kwenye ndoa kusaka suluhu la mizozo inayojiri ili isije ikaathiri haki za watoto kwa njia moja au nyingine.
Haki za mtoto ni haki ambazo zimelindwa kikatiba. Kama kuna ishu katika jamii, hasa baina ya wanandoa, ambayo itafanya haki za watoto zidhulumike, tunawashauri wazazi waketi chini, washauriane, wahakikishe kwamba haya masuala ambayo inatatiza ndoa yao, ambayo hatimaye inatatiza haki za watoto zimesuluhishwa. Unajua, wakati ndoa inaimarika, inamaanisha kuwa pia haki za watoto zitadumisha. Kwa hivyo ni jambo la muhimu kama wanandoa kuhakikisha kwamba jamii inajistiri katika hali ambayo inahakikisha hizi haki zimelindwa.
Nikiripotia Shajara ya Redio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.